Mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Kennedy Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale, Attohoula Yao kwa na mimina cross ndani. It's Kenneth Musonda. Taburere la wananchi, akasogea mbele akapiga cross ile, inakuwa assist yake ya tano. Kenneth Musonda anaandika bao safi kabisa. Saido Ntibazonkiza ameujaza ndani mpira kiptani pale pale penye mshono tena, Saido Ntibazonkiza weka mpira anakataliwa na Ibrahim Bacca. Haya, anaendelea kuondoka tena Yanga, Stefan Aziz Ki, Aziz Ki Stefan na mpira ule kabadilisha mali katika nafasi, Maxi Mpia Nzengeli moja,
Iliwekwa pasi nzuri ya kutenga na Stefan Aziz Ki, Master Magician, pasi ambayo imepita
na wapo katika AFCON.
kama ambavyo Moses Phiri na Kennedy Musonda na wanatakiwa kuonesha.
Hakika mchezo wa mpira ule kwa Pacome Zouzoua, hao ni Ivory Coast. Ivory Coast ndio wenyeji kabisa wa AFCON. Aendelea kumuonesha kocha wa Ivory Coast Pacome Zouzoua, ameweka mpira katika nafasi Mzize Clement. Clement Mzize ameweka mali katika njia, Stefan Aziz Ki Tumbadi anawaambia sisi sio milima, tumekutana tena hapa. Tuko Zouzoua kutoka Ivory Coast akamwekea kijana kutoka Tanzania Clement Mzize katika nafasi, Mtumbadi Stefan Aziz Ki mwamba wa... na wana nafasi ya kuongeza zaidi, kila mmoja na nafasi yake. Cheza mpira kwa kisigino, kazi nzuri kutoka Pacome Zouzoua. Clement Mzize, Mzize Clement anacheza na Stefan Aziz Ki, ameweka mali katika njia, Clement Mzize, Mzize Clement naingia ndani katika nafasi, Maxi, acha hiyo, acha hiyo, usijizime data na wala hauoti. Yesu
Iliachwa kisigino na Pacome Zouzoua, pasi ambayo alazimisha Clement Mzize, alimweka chini ukuta wa Yeriko, bado akatengewa tena na Stefan Aziz Ki, alimforce na kumkokota Mohamed Hussein, ana tap in mpira. Mbappe wa Kongo, bao la 4 kwa Yanga, bao la 7 kwa Max, lakini bao la pili kwa Max kwenye mchezo huu. Clement Mzize, asisti nyingine anaitengeneza kwenye mchezo huu. Ukuta wa Simba unapitika, ukuta wa Simba unaruhusu mabao 4. Ni muda mrefu sana, unaweza ukafikiria ni lini Simba ameruhusu.
Kimali katika nafasi ile, Henock Inonga Baka Varane na mwamuzi Ahmed Arajiga anafunika mkwaju penalty. Ni madhambi yamefanyika ndani ya box ya Arsenal
Alipita kwa kasi Maxi Mpia Nzengeli, lakini Ahmed Arajiga anaendelea kusisitiza kwamba huo ni mkwaju wa penalty, na Che Malone Fondoh anaonyeshwa kadi ya njano. Pasi ya kutenga ya Stefane na Max ni ambaye alikuwa kwanza kugusa ule mpira, mkasi ama ile tako kushindwa kufanikiwa, inampa nafasi Maxi Mpia Nzengeli.
katika nafasi Pacome Alkisasi haka goti litapigwa na kisasi kitalipwa. Wastani wa miaka 11 iliyopita Young Africans walipigwa mabao matano katika uwanja huu. Mambo yalikuwa magumu kwao, na leo hii Yanga wanalipa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ya kusalimiana imepatikana sasa, namna ya kutoleana salamu imepatikana sasa. Wananchi wanatakata Benjamin Mkapa. Penalti safi ya Pacome Zouzoua inamtesa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula amehangaika katika hili Ayub.
Amekwenda upande mwingine, mpira ukaenda upande mwingine. Kwa sasa ambacho unaweza kukifanya ni kuonesha tu kiganja chako. Wananchi wanaweka mipira mitano kwenye kamba za Aishi Manula, 5